Thank you very much. Naitwa Nuru Okanga. Nimekuwa nyumbani juzi na nimerudi. Kuna vitu mingi zinaendelea. Naomba kwanza masapota wangu wale wako nje, wale wanaendelea kunisupport, mnisupport kwa sababu niko na kazi mingi. Na ukiwa na kazi mingi kwa ward na huna kazi yenye umeandikwa mahali unatoa mshahara, inakuwa ni shida. So naomba wale ambao wanafurahianga nikiongea, niking'ang'ana, mnisupport kwa 0729362499 kwa sababu very soon naenda kulaunch manifesto yangu nyumbani. Ni pesa yenye nimekosa kidogo, lakini najua mashabiki wangu mtanisupport. Nimekuwa nyumbani the same, nikaona Senator Cherargei kibaraka cha Ruto, huyu kakitu kafupi kama mkia ya ng'ombe ama kama makende ya ng'ombe. Senator Cherargei, mimi nataka niambie wewe Cherargei, hata jina yako inafanana na akili yako. Let me tell you the truth. Jina yako inafanana na akili yako. Ulileta motion kwa bunge ukasema ya kwamba the first round ulikuja kwa Senate ukasema, ukaleta motion kwa bunge ati mubadilishe katiba hiyo kibaraka chako iende 15, 7 years. Ati president akuwe na tamu ya miaka 7 7. Ukaona wananchi wakakataa na hiyo ikatupwa. The same time nimekuona kwa bunge, kwa Senate ukiwa na hiyo kimbelembele na mdomo kubwa na akili kidogo na ufupi yako, unasema ya kwamba ati George Natembeya ati hii mwaka haitaisha kama hajakuwa impeached, kwa sababu mmeshajua George Natembeya yeye ndio kinara wa Western ama yeye ndio kingpin wa Western. Nataka niambie wewe Senator Cherargei, wewe hautoki Western na hakuna kiongozi wa Western yoyote amelalamika ya kwamba Natembeya anafanya vitu mbaya. Nataka nikuambie wewe Cherargei, fanya kazi yako ya Nandi, toka na mambo ya Western. Sisi kama Waluhya raundi hii tumejipanga. Niliwaambia kura ambayo inakuja sisi hatutafuata mtu na sisi hatutafuata kabila ingine. Tumeshajipanga na Natembeya, PK Salasya, Nuru Okanga nikapo, Eugene Wamalwa, Cleophas Malala wameshapanga Western. Kura ya Western iko intact. Nasikia? Mimi nataka niambie Natembeya. Najua watu wanapanga vitu. Wanapanga panga vitu, wanapanga ujinga, wanataka kukuimpeach, sijui wanafanya. Natembeya, usiogope. Ongea kwa niaba ya Mluhya. Sisi hatutakuwa kila wakati ati kiongozi akitokea kule Western ambaye anataka kuunganisha watu wetu, wanaanza kuleta vikwazo, wanaanza kuleta ujinga, wanaanza kuleta upumbavu. Ati Cherargei mnataka mpeleke motion kwa bunge Natembeya impeachiwe ndio 2027 ama hiyo miaka inakuja, kwa sababu mmeona ako na umaarufu asisimame president. My friends, ama impeachiwe ndiye asikuwe deputy president wa mtu. Mimi nataka niambie Waluhya, watoto wetu wa Western. Saa hii mimi tulikuwa Busia, nikasema ya kwamba na narudia kusema Wakamba wanajipanga, Wakikuyu wanajipanga, Wakisii hao wanajipanga, Wanandi ndio hao wanajipanga, wamejipanga na Ruto wao. Ati sisi Waluhya tukipata mtu ambaye ana represent mambo yetu, wanaanza kusema ati wao Waluhya, ati yule kiongozi ni mbaya, yule kiongozi jua amefanya nini. Hapana, haitaenda hivyo. Nataka niambie George Natembeya, mimi kama kijana mdogo tuko nyuma yako na usibanduke. Wewe Senator Cherargei, fanya venye mnafanya. Juu mmeshaona kiongozi akianza kuongea mambo ya jamii, mambo ya ukweli, mnaanza kuleta ujinga. Gachagua alikuwa anaongea mambo ya Mount Kenya, mkasema Gachagua ni mkabila, mkamuimpeach. Saa hii bado ako nyumbani, hana ofisi yoyote, bado mnamfuatafuata tu. Ati hii serikali inaona mtu ukiakilisha jamii yako we ni mubaya. Mtu ukiakilisha jamii yako unapangiwa gunsi, unapigwa. Sisi hatutaruhusu, na sisi tumekubali tupigwe. Watu wananipigia simu wanasema wewe na PK Salasya mko na mdomo sana na George Natembeya, tutafanya ile kitu. Tuko tayari, tuko tayari.
George Natembeya, mimi ni kijana mdogo na mimi nafurahishwa na ile kazi unafanya Western, kwa sababu saa hii ukienda Western Region kila mahali wanasema Natembeya, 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 Busia Natembeya, Vihiga Natembeya, Bungoma Natembeya, Trans Nzoia Natembeya, Kakamega kwetu Natembeya. Kumaanisha George Natembeya ako kwa ground. Pia Mheshimiwa PK Salasya kila mahali wanasema, hata hii rally tulikuwa nayo, nimeshukuru watu wengi wamenipigia simu wakasema ya kwamba sasa nyinyi ndio mko na spirit ya Waluya. Na mimi nataka niambie viongozi wale wa kutoka jamii ingine, sisi kama Waluya muache tujipange. Haitakuwa ati kila wakati sisi kama Waluya tukitaka kuleta unit mnaanza kuleta project. Lazima sisi kama Waluya tutajipanga, na kura ambayo inakuja sisi tunajua tutapiga wapi kura, na hamtakuja Western kutupanga. Kwa sababu, kwa nini nasema hivyo? Nataka nyinyi Waluya mnisikize. Juzi nimekuwa nyumbani, nikatoka nyumbani nika visit kaunti ngapi? 4 ya Nyanza. Nilienda Homa Bay. Kwanza nilitangulia na Siaya, nikaingia Kisumu, nikaenda kwa Gladys Wanga hapo inaitwa Homa Bay, nikaingia Migori. My friend, hata kama wanasema nini, mimi nimeshajua Ruto ameegemea Nyanza. Saa hii airport inafanyiwa renovation, airport ya Kisumu. Ile barabara ya Mamboleo inajengwa. The same time wanajenga barabara, the same time wanaweka sewer line. Mimi nataka niambie Western, watu wa Western, mandugu zangu, in Western Region 5 counties, si ati naongea uongo, hatuna sewer line, hatuna city yoyote. Alafu mtu anakuja kutuambia ati Natembeya akiongea mambo ya Muluya, wanasema CHERARGEI anasema ati hiyo ukabila anatembea tutamwimbicha. Wewe kafupi, wewe kafupi, CHERARGEI, wewe fanya kazi yako ya Rift Valley, wachana na George Natembeya. Na mimi naongea kwa sababu hata nikiongea mimi najua mnaweza nikujia venye mnapanga kuendea Natembeya. But hiyo mimi nataka Waluya wenzangu muamuke chini. Wakiguza kiongozi wetu tunaamuka sisi wote. Ukiona sahi kama Mount Kenya, ukikuza Gachagua umeguza Wakikuyu. Na Western ukiguza PK Salasya, uguze Natembeya, uguze Nuru Okanga, uguze Cleophas Malala na uguze Eugene Wamalwa, umeguza Waluya wote. Na hiyo tusibembelezane, kwa sababu haitakuwa ati.